Akiwa na wimbo mpya uitwao Nzuno, LAIKA ni mwanamuziki anayekuja juu nchini Uganda. Kinachomfanya watu wengi wamtilie maanani licha ya kuwa na kipaji cha kuimba ni uzuri wake, hasa umbo lake. Ana umbo fulani hivi ambalo ukimwangalia hauwezi acha kumwangalia mara pili tena. Amejaliwa urefu na kupewa mzigo wa kutosha nyuma. LAIKA anawaacha wanaume wengi na mate ya uchu yakiwajaa mdomoni. Wiki hii ameonekana pamoja na HARMONIZE hapa Tanzania kwenye video ambayo ilimuonesha LAIKA akimchezea kiuchokozi sana Konde Boy. Alhamisi hii pia HARMONIZE alishare picha na video kadhaa zikiwaonesha wakiwa pamoja Zanzibar, kuashiria kuwa kuna jambo alienda kulifanya. Lakini video hizo picha hazipo tena, ni post ambayo HARMONIZE ameifuta, sijui kwa sababu gani. Lakini vile vile unakumbuka alionyesha vipimo vya HIV, alafu baadaye akasema kwamba alikuwa unakumbuka alijiwekea nadhiri kwamba hatafanya mapenzi kwa siku 30. Alafu akasema kwamba kwani ikifika 27 kuna tatizo wanangu. Na hiyo wengi wakawa wanahisi labda kafanya yake na LAIKA, japo sio kitu ambacho kina uhakika sana. Kuna uwezekano mkubwa LAIKA amemshirikisha HARMONIZE kwenye wimbo wake na alikuja Bongo kwa ajili ya kufanya video. Na unaona kwamba HARMONIZE amekuwa akishare sana hii video ya ngoma ya LAIKA ambayo inaitwa Nzuno. So kuna wengine wanahisi kwamba pengine inaweza ikawepo ni remix ambayo itafanywa ya ngoma hiyo au ngoma mpya kabisa. Hicho tutakijua hapo baadaye. Kwa kuwa LAIKA ni mrembo na ana sifa za wanawake ambao HARMONIZE anawapenda. HARMONIZE unamjua anachokipenda, sio? Anapenda mizigo. So kuna uwezekano akatupa ndoano yake. Nafasi ipo, hasa kwa kuwa kwenye mahojiano ya Septemba 5 mwaka huu na kituo cha runinga cha NBS cha nchini Uganda, LAIKA alisema kwamba yupo single but not ready to mingle. Alidai kuwa pamoja na kutokuwa kwenye uhusiano kwa sasa, hana mpango wa kuanzisha mahusiano mengine. Kwa hiyo kazi kwake Tembo kuhakikisha anacheza karata zake vizuri. Hata hivyo, aliweka wazi vile vile kwamba mwanaume anayemtaka ni yule ambaye anamkwanja, ni yule mwenye pesa, sababu hapendi kuishi maisha ya shida. Na HARMONIZE mzigo si upo, na yeye vile vile Hamo ni mtu ambaye anapenda sana kugawa magari. Sasa kuna hizo chances kama akifanya vizuri. Sasa LAIKA alizaliwa kwenye wilaya ya Kanungu huko Uganda, lakini amekulia zaidi Kampala. Wazazi wake wote ni Wanyarwanda. Ukimwangalia tu hivi unamuona Rwanda hii hapa. Kwenye muziki anasimamiwa na kampuni inaitwa Ray Pan Promotions. Muonekano wake huwafanya wengi kumchukulia kuwa ni mtoto wa kishua na kila anachotaka anapewa na wazazi wake. Kwenye mahojiano hayo na NBS alisema kuwa hilo sio la kweli. Wengi wanadhani kuwa mimi ni mtoto wa kishua, lakini si kweli. Kama ningekuwa hivyo nisingekuwa hapa nahangaika kuishi mwenyewe kupitia muziki na haso zangu mwenyewe, alisema. Kwa upande mwingine, LAIKA aliwahi kusema kwamba yeye kuwa mrembo hakusababishi afanye muziki kwa urahisi. Nimepambana sana, watu wanadhani imekuwa rahisi, lakini si hivyo, alisema kwenye mahojiano na Galaxy FM. Kama ingekuwa hivyo basi ningekuwa msanii anayepata booking nyingi zaidi, sababu mimi ni mrembo na nina muziki mzuri. Mimi ni msanii mwenye kipaji na bado najaribu kuwafanya watu waniamini kama msanii. Lakini LAIKA anasema tangu enzi kwa mtoto alipenda kuwa mwanamuziki, na mwanamuziki anayemvutia zaidi tangu enzi hizo ni Lilian Mbabazi.